Uhali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenjemanga na Nyenje Pwani. Upo na mimi Nanyenjemanga wako Amina Ali, na leo kwenye Nanyenjemanga tutazungumzia hasa swala la kiukatili kwa watoto ambao limekuwa likijitokeza mara kwa mara. Chanzo hasa cha hili swala kujirudia ama kujitokeza kwenye jamii hasa ni nini? Nitazungumza na mama zangu hapa kwa upande wao waweze kutuambia wanalizungumzia vipi hasa, maana hivi vitendo kila siku vimezidi kuongezeka na vinakithiri kila siku kwenye jamii zetu. Karibu sana uweze kuungana nami na hii ni Mtwara Online TV. Tunataka tukusikie pia wewe kwa upande wako unazungumzia vipi swala la kiukatili kwa watoto hasa limekuwa likijirudia mara kwa mara kwenye jamii. Wewe ukiwa kama mzazi wa kike unazungumzia vipi?
Mimi nikiwa kama mzazi, kwa mtazamo wangu naona sema baba na mama ili watoto kuwadhibiti kwenye swala la ukatili. Tujitahidi tuishi pamoja ili tutunze watoto wetu kwa pamoja. Maana unavyoachana baba na mama, mtoto yupo mdogo. Mtoto kwanza unamhangaisha, ana malezi bora. Anakwenda kwa baba ananyanyaswa, anakwenda kwa mama ananyanyaswa. Kwa vile pale tunamweka kwenye wakati mgumu, ili vile vitendo vya kikatili lazima yule hatavipata, kwa sababu mule anamopita mule hapiti na matunzo, anajivuta vuta yeye mwenyewe tu. Kwa vile ni rahisi kumpa kwenye wakati mgumu.
Kutengana kwa wazazi pia kunachangia hivi vitendo kushamiri.
Kwa vile ninachoomba na serikali pia iangalie. Yaani hili tendo hili watafute njia mbadala ya kuweza kulidhibiti tendo hilo.
Mbali tu na kuzungumza na watoto pia, lakini kama unavyojua ukatili sio nyumbani tu. Mtoto huwa anapita sehemu nyingi. Kuna anakocheza na wenzie, lakini pia mashuleni. Hapo sasa ukiwa kama mzazi pia unataka uongeze kitu gani mama?
Hapa nikiwa kama mzazi, cha kuongeza chake kule, hata kama kule shuleni walimu pia wawe makini kuwalinda wale watoto, kwa sababu wale wanaitwa watoto. Na yule pale ameshapewa changamoto kama ni mama tena wa shuleni. Kwa maana na mwalimu naye awe na macho chonjo ya kumlinda mtoto ili aepukane na masuala ya kikatili.
Usiweke ukali ukali.
Yani wasiweke ukali ukali, wawe karibu naye, yani waonekane wakimya ili kuwatunza vizuri watoto, kwa sababu mtoto unavomkemea, hata ungemkemea kwa jambo zuri, yeye anaona tu unamfanyia ubaya, lazima atakuogopa. Kwa vile unavyomfunza mtoto wako usitumie kwa ukatili. Mfunze kama unamuelimisha, yani kwa upole, ili mtoto akuzoee. Lakini unavyotumia ukatili, mtoto hatakuzoea, atakuogopa.
Nakuwa na shida hata kuambia vitu vingine vinavyo.
Atashindwa kukuambia vitu vingine vinavyomsibu. Ila tuwe karibu sana na watoto na tujitahidi kuwatunza watoto wetu.
Asante sana mama.
Asante, kazi njema.
Na mdau wa Nanyenjemanga Nyenje Pwani, mimi bado sijamaliza. Naendelea kuzungumza na kina mama pia na baba zangu kwa upande wao pia waweze kutuambia wao wanazungumzia vipi ukatili dhidi ya watoto. Mzee wangu karibu sana, na tungependa kusikia pia maoni yako kuhusiana na mada ya leo tuliokuwa nayo ambayo ni kukithiri ama kujitokeza kwa mara kwa mara kwa ukatili dhidi ya watoto. Ukiwa kama mzazi wa kiume, tungependa pia kusikia kwa upande wako, wewe unalizungumzia swala.
Hili swala mimi kwa kweli kijosia kwangu mimi naona hili swala kwa kweli sio ni mzuri sana, kwa sababu kuna watu wengine majumbani mwetu humo, hata mimi mwenyewe kama ninayezungumza mimi nina mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe na ninakaa na mama yake wa kambo. Kila nikifika hata pale nyumbani kwangu yule mtoto akifika vile vile, kwa kweli naona jinsi hata anavyompokelea naona sio vizuri. Kwa hiyo inakuwa hata mimi nachukiwa vile vile.
Na ni muda gani tangu mmetengana na mama yake?
Huyo mama yake huyo naona sasa hivi pana mwaka mmoja.
Sasa ukiwa kama mzazi ambaye unaishi na mtoto na tayari umeshaona kuna changamoto, ni hatua zipi ambazo unazichukua kuzuia ukatili usijitokeze kwa mtoto?
Mimi kwa sasa hivi hapa hatua niliyochukua, huyo mwanamke mimi nakaa naye tu hivyo kwa sababu ni sio mlezi, ila mtoto nimeshampeleka kwa mama yake.
Kwa hiyo ulichukua hatua baada ya kuona kuna vitu vinaendelea viko sawa.
Ya.
Hongera sana.
Haya, asante sana.
Na mdau wa Nanyenjemanga Nyenje Pwani, umeweza kumsikia mzee wetu. Yeye anasema pia ni mzazi na anaishi na mtoto. Lakini pia baada ya kuona kuna viashiria ambavyo haviko sawa dhidi ya mtoto wake, ameamua kuchukua hatua ya kumrudisha mtoto kwa mama yake. Mimi bado naendelea kuzungumza na mama zangu pamoja na kina baba ili waweze kuzidi kutuambia hasa wao mchango wao ni upi kufuatia matukio ya kiukatili dhidi ya watoto. Nataka pia kwa upande wako uweze kutuambia tunatakiwa tufanye nini tukiwa kama jamii, tukiwa kama kina mama ili kuzuia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto wetu.
Kwa jina naitwa Amina Abdalla Saidi kutoka Pachambaye Mkwajuni. Yaani ninachoona mimi jinsi ya watoto wetu kwanza tuwatunze vizuri, na hata kama tunavyoenda kwenye changamoto zetu tukiwacha watoto nyumbani, tunavyorudi cha kwanza tuwachunguze mazingira yao, kwa sababu hata kama ukamwacha na baba mzazi, baba wengine imani zao fupi. Kwa hiyo tuwachunguze ili wawe vizuri, ili maisha yaendelee. Tusipende kuacha tu watoto, unawaacha tu kila muda, kila wakati. Yaani ukirudi tu kwenye changamoto zako, maana sasa hivi hali ya uchumi kama mnavyojua jamani. Tunaondoka, tunaacha watoto nyumbani, kwa hiyo tujitahidi kwa kweli kuangalia watoto wetu.
Kujenga ukaribu na watu.
Tujenge ukaribu na watoto ili watoto waende wajulikane na wakue wawe.
Na wewe unataka kuongea, na wewe unasema nini? Na wananchi Manga na nchi Pwani, bila shaka umeweza kusikia maoni mbalimbali pamoja na ushauri kutoka kwa mama zetu, lakini pia baba naye aliweza kuchangia kwa upande wake. Na mimi pia nataka niongezee kidogo kwamba tunapaswa kuweka mazoea ya ukaribu na ya kirafiki zaidi na watoto ili waweze kutuambia vitu vingi ambavyo wao wanakutana navyo. Ukali peke yake hauwezi kujiongeza wala kusaidia katika malezi ya watoto. Lakini pia kujenga ukaribu na majirani ambao wanatuzunguka pale tunapoishi, lakini pia kwenye jamii. Kwa sababu jamii pia ndio huwa inalea, sio mzazi peke yake. Na mimi sina la ziada hadi hapo, wakati mwingine tena. Ulikuwa na mimi Amina Ali, na hii ni Mtwara Online TV. Ciao.